Sijaonana siku nyingi. Sasa mpaka juzi nikawa nimepata hii taarifa kwamba huyu mtu amepata changamoto ya ajali. Hivi ilikuwaje?
Ajali kwa kweli ndio kama inavyoitwa ajali, kwa sababu Waswahili wanasema ukutovugao wauona lakini huwambai. Sasa yule jamaa tulikuwa tumefuatana, mimi wakati natoka kazini tumefuatana, mimi nipo mbele, yeye yupo nyuma. Sasa nyakati ni za usiku, mimi nikaona kwamba kuna mwangaza mwingine zaidi ya huwa chombo changu, ikabidi nigeuke nyuma kwa tahadhari zaidi. Sasa wakati nageuka nyuma, nikaona yule jamaa itakuwa yuko karibu. Kwa hivyo nilichokifanya mimi, nilisimama katika hali ya kumsubiri apite, maana yeye alikuwa ananyosha na mimi nanyosha.
Yeye alikuwa ananyosha. Ndio.
Sasa wakati namsubiri apite, hakufanya vile yeye. Alichokifanya yeye, alipita wrong, maana alimpitia kushoto badala ya kupita kulia. Sasa tegemeo langu mimi apite yeye kulia, halafu mimi nitane chombo changu niingie nyumbani, kwa sababu nyumba yangu iko barabara.
Ulikuwa unaingia upande wa pili wa nyumbani.
Niingie upande wa nyumbani. Sasa wakati naushusha huu mguu, yeye ndo alikuwa anapita. Sasa nilichokifikiria mimi haraka haraka, inawezekana yule bwana alikuwa haangalii mbele, mpaka alipokuja kuangalia mbele mimi nishasimama.
Sasa.
Kwa hiyo ile kupapatua papatua ndo akaja akaugonga, lakini ilikuwa hujafika chini. Mimi nashusha mguu katika ile hali ya kusimama na msubiri apite, yeye ndo akauchukua mguu hewani.
Walionekana ni sahihi kama alikuwa hazingatii, kwa sababu baada ya kuona uko karibu akaamua apite kushoto ambako ulikuwa umeshabana.
Hakuwa na mazingatio, hakuwa na mazingatio kwa sababu mimi nilijifikiria sana kama ingelikuwa chombo changu mimi nimewasha indicator kumwashiria yeye huku nyuma kwamba mimi na turn, yeye alikuwa sahihi kupita huku, lakini sikuwa hivyo. Kwa hivyo sijui ndio tuseme tuite ajali, tuite ajali. Lakini kibaya zaidi alichokifanya baada ya ajali, mimi tarajio langu nilitarajia atasimama, lakini hakusimama.
Sasa.
Kwa hivyo kile ndio kilichoniathiri mimi.
Pole sana. Pole sana.
Lakini yote kwa yote nashukuru sana mguu sasa hivi hujambo, kwa sababu ni muda mwingi sana, ni muda mwingi. Hichi hakina tatizo na hichi hakina tatizo, lakini hichi na hichi huku ndio shida, kwa sababu hapa kuna kidonda.
Hapa. Hapa.
Aha, kidonda kilianza hapa mpaka hapa. Labda kuonyeshe pengine kidonda kwenye simu. Hicho kidonda sasa ndio tatizo.
Hichi cha mwisho.
Hichi na hichi
Kwa hapa aligonga kwa hapa.
niliathirika kwenye mfupa, kupata crack hapo kwenye mfupa.
Pole sana. Pole.
Lakini pia nashukuru uongozi wa hospitali ya Kinyasini kutokana na hali yangu ilivyokuwa.
Yaani kidogo nasikia afadhali. Pole. Ni mitihani. Ni mitihani kwa kweli. Tumshukuru Mwenyezi Mungu. Najua Mwenyezi Mungu katupa mitihani ambayo tunaiweza. Hatupi mtihani Mwenyezi Mungu kwa kutukomoa ama kutuadhibu. Ana uwezo wa kutukomoa tu, wa kutuadhibu kwa hali yoyote na wakati wowote, kwa sababu sisi tuko chini ya himaya yake. Kwa anachokiamua kiwe kwetu sisi kitakuwa. Lakini sisi ni Waislamu na kwa imani yetu kwamba tuone kwamba Mwenyezi Mungu anapokupa mtihani kama huu hapa, basi ujue kama kuna jambo kubwa sana Mwenyezi Mungu akuepusha nalo, kataka wewe ukae kwanza ili ile jambo lipite. Kwa tupata mtihani wote, basi kwa kwamba tunarudi kwa Mwenyezi Mungu, tumrudishie yeye Mwenyezi Mungu ule mtihani. Kwamba mtihani huu Mwenyezi Mungu, kwa sababu hichi automatic ni kwamba ni kitu hicho utakaa. Kwa basi kwa kuna jambo kubwa ambalo Mwenyezi Mungu alikuwa akakuwekea. Sasa nataka mja wangu nimwepushe na hili jambo, wache nimpe hili dogo akae, na halafu unapata faida kwenye mitihani. Faida yetu ni kwamba
Na muda kweli muda umepotea, kwa sababu sasa ni takriban mwezi mmoja na kwenda miezi miwili.
Unaona?
Niko ndani.
Basi kukaa kwako ndani kwa miezi miwili, mimi naamini kwa Mwenyezi Mungu sio bure. Ana malipo Mwenyezi Mungu anakulipa.
Tumrudishe yeye ule mtihani. Mitihani yetu anayotupa Mungu ina faida kwetu. Na kusema mtihani huo ile faida ni kujua tu kama huo sio haukusababishwa na kitu chochote, lakini ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo bwana, mimi nikupe pole na nikutakie upoe. Na baada ya kupata hii taarifa, mimi nikaona sisi kama jeshi la polisi hatupaswi kukaa nyuma, kwa sababu wasanii sisi kama polisi tunaona ni kiungo chetu cha pili katika mapambano yetu ama katika kazi zetu hizi, kwa mapambano ya kuelimisha jamii, kutoa elimu kwa jamii kutokana na changamoto mbalimbali za kihalifu.
Ni sawa, na mimi nashukuru kwa upande mwingine kwa sababu mimi nina watu wengi tofauti wanaonijua na wasionijua, na wengi ni wale nisiowajua mimi.
Sasa
Sasa walikuwa wanakuja nyumbani wananifariji, nashukuru si haba. Lakini pia nashukuru kwamba kwa mfano wewe Mwenyezi Mungu alikuleta ukanitafuta mpaka ukajua tatizo langu nini. Nashukuru kama mwanajamii mwenzangu, sababu wewe ni askari ambaye shughuli zako wengi wetu tunajua wewe ni polisi, na wengi wetu inawezekana tukakukimbia kabisa kabisa, tukatakiwa pengine tukutenge kwenye jamii, na kumbe sivyo ilivyo, kwa sababu jitihada uliyochukua kunitafuta mpaka kunipata, kwa sababu mimi nyumbani kwangu Kinyasini, na wengi wanajua kwamba mimi nyumbani kwangu Kinyasini, lakini wengine hawajui kama mimi nina mji mwingine.
nashukuru alhamdulillah. Ndio. Sasa. Ndio.
Sasa ukafanya jitihada mpaka ukajua kwamba huyu ana mji mwingine, na hapa nilipo sasa hivi ni Bopo ya Wete.
Ndio.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu naye akulipe fadhila zako inshallah, wewe pamoja na wenzio hao.
Amin.
Lakini kikubwa zaidi ninachoshukuru ni kwamba Mwenyezi Mungu mkubwa, Mwenyezi Mungu mkubwa aliyekuweka mpaka ukafika leo ukaweza kukutana katika hali kama hii ya shida.
Tukifanyisha tena.
Lakini vile vile usichoke kufuatilia masuala kama haya yanapotokea kwenye jamii, kwenye mitaa, ili jina lako lisibakie hapa tu, kwa sababu kuna mambo unaweza ukayafanya ukaona kwamba haya ni ya hapa hapa duniani yatapita, lakini kumbe huwa hayamalizii hapa, yatakwenda kukusaidia mbele ya safari.
Ndio. Ndio. Sasa. Amin. Amin.
Sasa Mwenyezi Mungu akujalie na moyo huo huo
Amin.
ulivyosaidia kunitafuta, usaidie kuwatafuta na wengine kama mwanajamii, na isijalishe kwamba wewe ni polisi, ni mtu wa serikali, labda kwenye kitengo maalum.
Aisha. Sasa.
Na ubinadamu, kwa sababu kazi zozote